Ujio huu wa Mheshimiwa Rais tunaupokea kwa dhati sana. Mama yetu kipenzi chetu kata Lugelele na Mbarali kwa ujumla, karibu sana. Sisi wana Lugelele tuna mambo yetu ya kuongea na wewe mama yetu, tuna changamoto zetu, ingawa zilizo nyingi sana umetusaidia, lakini kuna chache kidogo zilizobaki. Mama yetu karibu sana kata ya Lugelele, Mbarali kiujumla. Mimi kama kwa kweli kata Lugelele ina changamoto, ila changamoto zilizo nyingi ambazo ziko nje ya uwezo wangu nitamkabidhi Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndio mama yetu, yeye ndio mfalume wetu, yeye ndio kila kitu, atatusaidia.
Awamu ya sita, kiukweli sisi kama wafugaji tumefarijika sana kwa sababu tumepewa maeneo ya malisho. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ameona ranchi ya Matebete Madunguru ni ranchi mojawapo katika ranchi za Tanzania. Kiukweli wafugaji sasa hivi tumeneemeka, tumeletewa miradi mikubwa ya kimkakati. Kuna josho, kuna mabirika, kuna visima vya maji. Wafugaji sasa hivi hawana shida na mama. Kiukweli sisi kama wafugaji tumefurahi sana kwa sababu ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Nashukuru Mheshimiwa Rais kufika hapa Mbarali. Kwa maana hiyo sisi wananchi tulikuwa na kilio kikubwa sana juu ya hapa Mbarali. Furaha yangu mimi haijawahi tokea, yani mimi ninavyokumbuka nitoka enzi za Nyerere aliwahi fika hapa, lakini marais wote waliopita hawa walikuwa hawafiki hapa, lakini tunashukuru rais ameamua kufika hapa Ubaruku, tunashukuru sana.
Tengenezea umoja na mshikamano kwenye chama chetu, kitu ambacho kilikuwa ni ndoto ya Alinacha. Kwa hiyo katika hilo tunampa maua yake Mama Samia, tunampa big up sana. Lakini kimsingi pia mpaka dakika hii Chama cha Mapinduzi tumepokea miradi mingi kupitia kwa mama yetu ambaye anatekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwenye sisi kama kata yetu ya Lugelele tumepata asilimia 95 kasoro asilimia 5 tu, lakini tunaamini, tuna imani kubwa na mama yetu kwamba awamu hii tutaenda kupata zaidi ya asilimia 100. Kwa hiyo sisi tumenufaika sana na imetusaidia sana mikopo hiyo, hasa hasa kwa wajasiriamali wadogo wadogo, wamekuza uchumi kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana, Mungu ambariki kwa hilo, tumenufaika.